Kama tulivyosema, ukiangalia miaka 25 toka tumeanza kutekeleza dira ile, tumekuwa na mafanikio, tumetaja mafanikio ambayo tumeyapata. Sasa changamoto za utekelezaji zina sura nyingi. Kuna changamoto kwamba mnapopanga kuna baadhi ya vitu vinaingilia katikati, na vitu vingine ni vitu tunaweza tukasema vya kawaida kabisa. Kwa mfano, katika kipindi hicho cha nyuma tumepata changamoto ya mambo ambayo katika dira hii inayokuja lazima tuangalie vizuri, na mojawapo ni mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu vizuri ni namna gani kwa vipindi tofauti mafuriko yameharibu miundombinu. Kwa hiyo yamerudisha nyuma jitihada za serikali za kujenga miundombinu. Lakini kunapokuweko na mvua nyingi, kwa mfano mafuriko, kunakuwa pia na mlipuko wa magonjwa. Inamaanisha kwamba mifumo yetu ya afya inaelemewa. Na kama tutakumbuka miaka ya hivi karibuni tu, dunia na nchi yetu tulipata athari kubwa ya ugonjwa wa Uviko 19. Tulipata athari za ndani, lakini athari zinazotokana na jinsi ugonjwa huu ulivyopiga nchi za nje. Kwa hiyo hiyo iliturudisha nyuma na imeturudisha nyuma kiasi cha kutosha. Imesababisha sasa zile rasilimali fedha na rasilimali watu ambazo zingetumika kutoa msukumo katika utekelezaji wa dira, sasa tulizielekeza katika hizo dharura zilizotokea. Na ndiyo sababu baada ya Uviko 19 mataifa yalipokuja pamoja na kutaka ushirikiano na hata kutoa misaada kwa nchi mbalimbali, sisi hapa Tanzania tulipopata msaada ule ulikwenda moja kwa moja kwenye sekta ya jamii. Tunafahamu vizuri ujenzi wa madarasa, kuimarisha mifumo ya afya na kadhalika. Sasa katika maandalizi ya dira 20 na 50 tumeona wananchi wakizungumza jinsi ambavyo mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu sana kuzingatiwa. Ni lazima yawe katikati ya mipango yetu na tuone tunashiriki vipi. Serikali itaweka sera, itaweka kanuni, itaweka sheria, lakini nasi mmoja mmoja tunachangia vipi katika uharibifu wa mazingira, tunachangia vipi katika kuongeza kiwango cha joto na kadhalika. Kwa hiyo ile dhana ya ushiriki ni pamoja na kuelewa kwamba sisi mmoja mmoja katika familia zetu, katika jamii zetu, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaangalia hizo changamoto. Na kwa nini tunazungumzia mazingira na mabadiliko ya tabia nchi? Taathira zake ni mtambuka. Mtambuka. Miundombinu ikiharibika hatuwezi kusafirisha mazao. Majengo hasa ya skuli yakiathirika, watoto hawawezi kwenda shule. Magonjwa yanayopatikana kutokana na mafuriko na mlipuko wa kuwepo magonjwa mapya ni hiyo kuelemewa kwa mipango. Kwa hiyo hii iko katikati ya mipango ya serikali, na katika maeneo makubwa yaliyojitokeza wananchi wamezungumzia hiyo. Kwa hiyo hizo ni changamoto na tunakusudia, kwa sababu tathmini imefanyika, tunakusudia kuzizingatia tunapoandaa dira yetu hii mpya kuelekea miaka 25 ijayo. Hali ya Tanzania kikanda, ndugu Nation ameuliza hali ya Tanzania kikanda ikoje? Hali ya Tanzania kikanda ni nzuri, ni nzuri kuliko hata sisi tunavyofahamu. Katika ukanda wa SADC, katika ukanda wa Afrika Mashariki, tuko katika ushirikiano ambapo tunapata wenzetu wanakuja kuangalia hatua tulizopiga. Mtakumbuka wale wa umri wangu mimi, lakini wengi hapa naona ni bado watoto wachanga, ni kwamba lakini katika umri wangu tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa tunafahamu sera zilizokuwepo za kutuweka pamoja na kujenga huduma za afya ambazo zinafikiwa na wananchi wengi, zinafikiwa na wale ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo wenzetu wanakuja kujifunza hivi Tanzania tuliwezaje? Tuliwezaje kwa mfano kufanikisha elimu ya msingi kwa wote? Sasa hivi tunawezaje kufanikisha elimu ya sekondari na jinsi ambavyo serikali inabeba mzigo ule wa kusomesha badala ya kuachia wazazi peke yao, japokuwa wazazi wana nafasi yao. Mheshimiwa Rais ni kweli amezunguka duniani, amezunguka kwenye kanda, Amezunguka kwenye bara letu, amezunguka nje ya bara letu akishika bendera ya diplomasia ya uchumi. Katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais ameongeza jitihada hizo, Tanzania imeingia katika ramani ya dunia. Sio kwamba haikuwepo, lakini imeendeleza kuwepo katika ramani ya dunia. Nilipopata heshima ya kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Uingereza na Jamhuri ya Ireland, niliona sio kwa nchi zile tu, bali kupitia mashirika ya kikanda ambayo yako katika nchi zile, jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alipewa nafasi ya kuzungumzia hatua mbalimbali tulizopiga, mojawapo hasa pia katika masuala haya ya mazingira. Katika mkutano wa COP 26 alipata nafasi ya pekee katika majopo mawili matatu kuweza kutoa uzoefu wa Tanzania katika elimu, hususan kwa mtoto wa kike. Aliweza kutoa mada na kutoa uzoefu wa Tanzania. Kwa hiyo tumefanikiwa. Umiliki, wananchi wanamiliki vipi mchakato huu? Ule utaratibu tuliochukua wa kuwakaribisha wananchi kutoa maoni yao kupitia ujumbe tu wa simu, kwa simu zetu hizi ndogo za kitochi, wananchi walio wengi wanazo, na tumepata maoni mengi ambayo tumeyachambua na tumeona mwelekeo. Tumekuwa na mikutano ya ana kwa ana, lakini mikutano ile sio tu ya mtu mmoja mmoja, lakini wale watu wakiwakilisha makundi mengine. Napenda kutoa mfano mzuri sana wa mashirika ya dini ambayo tulikutana nayo. Tumekuta mashirika ya dini tayari yalikuwa yameshakusanya maoni yao ndani ya taasisi zao kwa vitabu, kwa maandishi, kazi ambayo wameifanya hata miaka miwili nyuma, kwa kujua kwamba kutakuwa na dira mpya. Kwa hiyo ushirikishi umekuwa ana kwa ana, ushirikishi umekuwa kupitia makundi, ushirikishi umekuwa kwa aina hii ya makongamano ambayo sasa tunakuja moja kwa moja katika kanda, tunawafuata wananchi kule waliko na kutaka kupata ushiriki wao.